Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuna ndugu yetu anauliza swali lake, nilikuwa nahitaji kujua hizi swala tano hizi za faradh huwa zinaambatana na zile swala za kablia. Kwa hiyo naomba kujua ni swala ipi na ipi ambayo inaambatana na kablia, alafu kuna kablia na baadia au kablia tupu? Naomba majibu. Aljawabu, as-salawatu al-khamsa, swala tano ambazo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia fil yawmi khamsa marat, katika siku mara tano tuziswali. Allah subhanahu wa ta'ala ameshariisha katika swala hizo sunan ambazo kuwa sunna hizi zitamkaribisha mja zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kwamba mja hatofanya tendo, yani katika hadithi qudsi, yani hatofanya tendo ambalo kuwa linapendeza zaidi kwa Allah kuliko lile ambalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhishia. Kisha ikaendelea hadithi, wala yazalu abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil, hatoacha mja wangu anajikaribisha kwangu kwa sunna, swala za sunna, funga za sunna, tayari sadaqat baada ya zaka, tayari bin nawafil, kwa sunna mbalimbali tayari. Fala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mpaka nitampenda. Kwa hivyo sunna zinapelekea katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sunna zitamsaidia mja katika zile faradhi ambazo kwa zitakuwa na mapungufu kuweza kuziba yale mapengo ambayo kuwa yamepatikana katika utekelezaji wa ibada za faradhi. Kwa hivyo sunna zina muhimu sana kwa Muislamu kuzitekeleza katika swala na vile vile katika hija na katika funga na katika zaka, yani sadaqat. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuzifanya kwa ukamilifu. Ama swala ambazo kuwa zina kablia na baadia, salatu dhuhur hii ina kablia na baadia, yani ukitaka kabla dhuhur unaweza kusali rakaa mbili au nne tayari, na kabla na baada yake unaweza kuswali mbili au nne tayari. Ama salatu al-asri kwa kauli kwamba haina kablia, iko kauli kwamba inayo kablia, unaswali rakaa mbili, na kuna riwaya unaswali rakaa nne, lakini kwamba sahihi ni kwamba hakuna kablia kabla al-asr tayari, isipokuwa mtu anaweza kuswali tayari baada ya adhana akaswali tayari rakaa mbili au nne kujikaribisha kwa Allah kwa nia ya nawafil, naswali nawafil, lakini sio kwamba ile swala ina sunna ya kablia. Tumefahamiana vizuri. Hata anaweza kuweka nia kuswali rakaa mbili za udhu au rakaa nne za udhu, kwa sababu imethibiti kwamba kila baada ya udhu mtu akiswali rakaa mbili ni katika amali bora vile vile, kama alivyofanya mmoja ya masahaba wa Mtume sallam ambaye ni Bilali radhiallahu ta'ala anhu. Ama al-asri ni baada yake hakuna swala, baada al-asri hakuna, na magharib kabla magharib vile vile hakuna, isipokuwa mtu akitaka kuswali rakaa mbili baada ya adhana hakuna tatizo tayari, au vile vile rakaa mbili za udhu hakuna tatizo. Baada ya magharib kuna rakaa mbili za sunna al-maghrib, na vile vile katika swala ya Isha kabla ya Isha hakuna, kama nilivyosema, mfano wake ni mfano wa adh-dhuhr al-asr, yani baada ya al-asr au kabla ya maghrib tayari. Kwa hivyo baada kabla al-isha hakuna, isipokuwa vile vile in arada an yatanaffal, akitaka kutanafal kwa akishatia udhu kusali rakaa mbili za udhu na hakuna tatizo. Ama baada ya isha ziko rakaa mbili, na kabla ya alfajr kuna rakaa mbili ambazo ni sunnati muakkada, ni sunna ambazo kwa zimetiliwa mkazo. Na vile vile usisahau swala ya witri baada ya isha, kwani hii ni sunna iliyotiliwa mkazo, haipasi Muislamu kuiacha. Wallahu a'lam.